Habari si njema kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kutokana na kudaiwa kuwa kiungo mkabaji wa timu hiyo Mukoko Tonombe kugomea mkataba mpya kikosini hapo. Lakini vile vile Mukoko ndani ya klabu ya Yanga amejikuta akipoteza nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza msimu huu kutokana na uwepo wa viungo Khalid Aucho na Yannick Bangala ambao wamesajiliwa msimu huu. Wakati Mukoko Tonombe akiwa hatihati kubaki klabu ya Yanga, taarifa kutoka klabu ya Simba zinadai kwamba tayari uongozi wa klabu hiyo umeanza kuangalia uwezekano wa kumsajili kiungo huyo ambaye mkataba wake umebaki miezi 6 kabla ya kumalizika. Lakini pia kwa sasa klabu ya Simba inatafuta kiungo mkabaji wa kuja kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga, na tayari uongozi wa klabu ya Simba unafahamu kuwa Mukoko Tonombe mkataba wake na klabu ya Yanga umebaki miezi 6, hivyo lolote tutegemee linaweza likatokea. Lakini kupitia kwa rafiki yake wa karibu na Mukoko Tonombe kutoka DR Congo ambaye hakutaka jina lake litajwe, alisema kwamba kuna uwezekano Mukoko Tonombe kwa sasa hana furaha kuwa ndani ya klabu ya Yanga, sio kama ilivyokuwa hapo awali. Hii inatokana na yeye kukosa nafasi ya kucheza mara kwa mara na hataki kuongeza mkataba, hakihitaji changamoto nyingine, ambapo inasemekana huenda akaenda kuchezea katika klabu ya Simba. Tunasubiri tuone nini kitatokea baada ya mkataba wa mchezaji huyo Mukoko Tonombe kumalizia katika klabu ya Yanga ili tuone ataelekea wapi. Je, atabaki hapa hapa Tanzania nikiamini kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ama atarejea nchini kwao? Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV. Mimi ni Official Mariam ambaye na make sure nakupa update zote ambazo zinakuwa zina trend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.